Maisha sio kama mchezo wa bahati kama wengi tunavyofikiria, kwani walio wengi wanaoshinda ni wale wanaojituma katika kazi zao. Ukirejea katika vitabu vya dini navyo vinasema kwamba ukiomba kipaji basi muombe sana Mungu akupatie bahati ambayo itakupatia mwelekeo mzima wa maisha yako. Ukienda katika viunga vya Manchester United utapata kuona historia ya nyota Darren Fletcher aliyekuwa hana kipaji kikubwa sana, lakini makocha wengi walimwamini kutokana na juhudi kubwa alizokuwa nazo akizionyesha katika viwanja vya mazoezi. Nikafunga kurasa kisha nikakurejesha mpaka nyumbani na kuzikata tena kilomita kadhaa kutoka mji uliobarikiwa bahari mpaka mji kasoro bahari. Nilikutana na historia kubwa za nyota wengi waliokuwa na vipaji vikubwa, ila kilichonipatia maswali mengi ni historia ya nyota aliyekuwa hana kipaji kikubwa, lakini alikuwa mchezaji pendwa na makocha wengi waliowahi kumfundisha. Mzamiru Yasin Selemba alizaliwa mkoani Morogoro nchini Tanzania Januari 3 mwaka 1996. Watu wengi walianza kumfahamu baada ya kujiunga na miamba ya soka nchini Simba Sports Club mwaka 2016. Mzamiru alianza kampeni yake katika michuano ya Copa Coca-Cola ya Under 17 mwaka 2010 akiitumikia timu ya mkoa ya Morogoro. Alizidi kuonesha jitihada kubwa zilizozidi kuwashawishi walimu wake. Kufikia mwaka 2012, Mzamiru alijiunga na klabu ya vijana ya Mtibwa Sugar ambapo miaka miwili pekee ilimtosha kuwatumikia wababe hao, na sasa alipandishwa katika kikosi cha wakubwa cha Mtibwa Sugar. Jitihada huzaa matunda, kwani licha kupandishwa katika kikosi cha wakubwa alifanikiwa kujihakikishia nafasi katika kikosi cha kwanza kilichosheheni nyota kama Mohamed Ibrahim, Shiza Ramadhan Kichuya pamoja na wengi waliokuwepo katika kikosi hiko. Misimu miwili pekee ilimtosha kuwatumikia Mtibwa Sugar, na sasa kuelekea mwanzo wa msimu wa mwaka 2016-17 wababe wa Kariakoo Simba Sports Club waligonga hodi kwa matajiri wa miwa hao na kuipata saini ya mchezaji huyu Mzamiru Yasin Selemba. Ni ndoto ya kila mchezaji wa Kitanzania kuitumikia Simba ama Yanga katika hatua fulani hivi ya kisoka katika maisha yao, na kwa muda huo Mzamiru alitimiza ndoto yake. Moja ya sifa ya Mzamiru ni aina ya uchezaji wake, mtulivu akiwa na mpira, ana jitihada kubwa katikati ya uwanja mpaka kufikia kupatiwa jina la kiungo punda. Mzamiru ameendelea kuwa tegemezi ndani ya Simba licha ya makocha wengi kupita, lakini bado waliendelea kumuamini. Yote hii inasababishwa na uwezo wake anaouonesha nje na ndani ya uwanja. Mpaka sasa amefanikiwa kushinda mataji 4 ya ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation mara 3, pamoja na ngao ya jamii mara 3. Kwa upande wa kimataifa, Mzamiru amefanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali mara 3 katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mara moja katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, pamoja na mashindano ya AFCON kwa mwaka 2023 akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Mzamiru ni mfano mzuri kwa nyota wengi nyumbani, haswa wale ambao hawajabarikiwa vipaji vikubwa, lakini jitihada zao huwasaidia kufika katika safari zao wakiwa na mafanikio tele. Kwa hakika anastahili kuendelea kubaki ndani ya Simba, kwani kwa aliyoyafanya katika miaka 8 akiwa na mnyama ni historia ndani ya historia. Kongole kwake, na kilichobaki ni kuendeleza kile alichokianzisha pale alipoishika na kuibusu nembo ya mnyama Simba. Makala haya yameandaliwa.